Mnaona hamfanyiwi sawa. Pengine unaweza ukatupitisha kwenye mambo gani ambayo leo mmeweza kudiscuss?
Vitu ambavyo tumediscuss ni kutoa tamko kama matawi ya mkoa wa Dar es Salaam kupitia mratibu wetu wa mkoa Bwana Shabani Omari Mgonja. Kikubwa ni kuelekea sakata la tarehe 8 Machi, kugairishwa kwa mechi ya Simba na Yanga. Viko vitu vingi sana vijaenda sawa katika lile tukio. Tunashutumiwa Yanga Afrika tumewazuia Simba haki yao ya kikanuni ya kufanya mazoezi uwanjani. Hili jambo wanaoshutumu wanatakiwa waliangalie kwa mapana sana. Yanga Afrika haina mamlaka yoyote na uwanja wa Benjamin Mkapa. Haiishi na funguo wala haiwezi kuzuia wala kuruhusu jambo lolote kwenye uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Lakini ukifuatilia mechi za dabi, asilimia kubwa TFF mara nyingi wanasema mechi za Simba na Yanga ni mechi za bodi ya ligi. Wana mambo asilimia kubwa wanahusika nayo wao. Kutuambia Yanga tumewazuia Simba kufanya mazoezi ni jambo ambalo haliwezi kuingia akilini. Otherwise ule uwanja ungekuwa wa Kaunda, yani sisi Yanga tuna uwanja wetu, alafu likatokea lile, tungechukua asilimia kubwa ya kuzuia. Lakini katika kuthibitisha kwamba Yanga haijawazuia Simba, viko vitu naomba nikupitishe uvielewe vizuri.
Nipitishe vizuri nielewe.
Wakati Simba wanakwenda kufanya mazoezi, uwanja una meneja wa uwanja, kuna kamishna wa mchezo. Hawa wote hawana taarifa kwamba Simba watakwenda kufanya mazoezi?
Hiyo ndio inatia ukakasi.
Kama hawana, kwa sababu gani wasiwe nazo taarifa? Kama wanazo, hawa hawashindwi, wasingeshindwa kuwasimamia Simba kuingia ndani kufanya mazoezi, kwa sababu TFF wana mahusiano makubwa na jeshi la polisi, wanashirikiana.
Wanashirikiana.
Maana yake kuelekea ile mechi yenyewe kuna asilimia kubwa wamekabidhiwa jeshi la polisi kuhakikisha usalama unapatikana kwenye ile mechi. Kwa hiyo kama Simba amezuiwa kufanya mazoezi pale, maana yake TFF ilikuwa ni simu moja tu kwa jeshi la polisi. Awe mwana Yanga awe mtu wa aina yoyote, kama amezuia, maana yake jeshi la polisi lisingeshindwa kuja kutatua lile jambo. Lakini cha pili, wakati ile kadhia inafanyika kwa muda mchache ilishatapakaa kwenye mitandao ya kijamii, maana yake TFF walipata scenario inayoendelea Benjamin Mkapa. Ilishindwaje kutuma maafisa kwenda kutatua lile jambo? Kwamba maafisa wafike pale wakatatue tatizo linaloendelea pale ili Simba waingie uwanjani.
Kile ambacho
Ukifuatilia video za tukio lile, kundi lote la watu wa mzozo ule walikuwa nje ya geti, geti likiwa limefungwa. Unanielewa vizuri? Maana yake meneja wa uwanja atakuwa anajua kwa nini geti lilifungwa. Sijui umeelewa?
nakuelewa vizuri.
Sisi Yanga tunaamini TFF ndio wamewazuia Simba kufanya mazoezi kwenye uwanja ule.
Na kwenye ile barua ya Simba Sport Club na nukuu, kwenye walisema ni mabouncer wa Young Africans walikuwa nje ya uwanja wake.
Barua ya TFF inasema hivyo, mabaunsa wa Yanga walikuwa nje ya uwanja. Sijui unanielewa? Maana yake uwanja ulikuwa umefanya nini? Umefungwa. Kama mageti ya uwanja angekuwa yako wazi, meneja amewaruhusu Simba kwenda kufanya mazoezi, ikatokea scenario ile, tungesema kuna mabaunsa wa Yanga wamezuia kwa sababu geti liko wazi, afu wao wamekaa getini, geti limefungwa, alafu unawaambia Yanga wamewazuia kufanya mazoezi. Haiwezi kuingia akilini hii hoja.
Kwa hiyo hoja kana kwamba Young Africans bado tumesimama pale pale.
TFF, bodi ya ligi, wasimamizi wa ule mchezo ndio wanatakiwa watoe majibu, kwa nini Simba haikufanya mazoezi, kwa nini haikuingia kufanya mazoezi, kwa hoja hizi ambazo nimekuambia. Kwa sababu kukiwa na lolote kwenye mchezo, tunashuhudia mpaka mabomu ya machozi yanapigwa. Kuna mechi moja ya Taifa Stars na Uganda, nadhani ilikuwa kufuzu AFCON.
Kufuzu AFCON.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Watu walijaa wengi sana kiasi ambacho mageti yalifungwa, wakasema asiingie mtu. Jeshi la polisi ndio lilotumia nguvu kubwa kutawanya watu, na watu waliondoka, walitii ile amri. Huwezi kuniambia eti mabaunsa wa Yanga hawafiki hata 20 30 Wazuie msafara wa Simba wakati TFF kama wana taarifa zote, kama wanajua kuna umuhimu wa Simba kufanya mazoezi, yani washindwe kutumia jeshi la polisi lile lile kuondoa kikundi cha watu wachache kuifanya Simba ikafanye mazoezi.
Na jeshi lilikuwepo pale pale.
Na jeshi lilikuwepo, baadhi ya askari walikuwa wanaonekana pale. Sijui naelewa. Lakini kama meneja anasema hakuwa na taarifa ya ufanywaji wa mazoezi kwenye uwanja ule, bosi wa meneja wa uwanja ni nani?
Bosi mkuu wa
Wa meneja wa uwanja bosi wake nani? Kwa hiyo bosi wake ndio hajampa hizo taarifa, sio Yanga. Kwa hiyo tufute hii dhana ya kusema Yanga wamewazuia Simba kufanya mazoezi. TFF watoe majibu, ilikuwaje
kwenye hili swala ambalo linaendelea.
hili swala. Lakini ilikuwaje TFF wawe na njia za kutatua barua ya Simba kugomea mechi? Asubuhi tu wamekaa vikao, wamefanyaje, wakaamua. Walishindwaje kuliharakia tukio la Simba kuto kufanya mazoezi ili wakafanye mazoezi na mchezo kesho yake uchezwe? Kwa nini kuahirisha mechi imekuwa ni wepesi kulikoni kulifuatilia jambo la sakata lilokuwepo Benjamin Mkapa ili Simba apate hiyo haki yake ya msingi inayoitwa?
Yanafikirisha sana.
Hili jambo halihitaji ushabiki wa Simba na Yanga, kwa sababu leo Yanga, kesho Simba, na TFF ndo hii hii. Sijui umeelewa? Hata Simba ameshawahi kumlaumu Karia kupitia matukio mengine, lakini ili kwetu sisi tunaliona ni kubwa. Unanielewa vizuri? Kwa hili tukiondoa ushabiki, maana yake tunakwenda kupeleka funzo kwa TFF. TFF inawezekana wanajua sababu ya kufanya hii mechi isichezwe.
Na sababu wameziainisha.
Zipi? Sababu walizoainisha ni zipi na wametumia kanuni ipi? Kuna kanuni inasema uvunjwaji wa kanuni yoyote kwenye mchezo au athiri matokeo ya mchezo husika na haisababishi mchezo kuto kuchezwa. Hii ni kanuni ujue. Hii ni kanuni. Uvunjwaji wa kanuni yoyote kwenye mchezo husika hausababishi, yani hauathiri matokeo ya mchezo na hausababishi mchezo kuto kuchezwa. Maana yake Simba tufanye sasa sawa, wamenyimwa haki yao ya msingi ya kufanya mazoezi. Kanuni inasemaje? Mchezo si uchezwe. Lakini kamati ambayo imebadilisha, imeghairisha mchezo ni kamati gani? Kamati ya masaa 72. Au sio hiyo?
Kamati ya masaa 72.
Au sio hiyo?
Sio hiyo.
Sio hiyo, eh? Kamati iliyogairisha mchezo hawakuwa na tukio, matukio yote ya jana hawakuwa nayo. Yaani walisubiri Simba wa react ili wabadilishe wagairishe mchezo.
Na watu wakawa wanajiuliza maswali sana kwenye kuahirisha mchezo au kuna masaa ambayo wanachukuliwa.
Yes. Yako masaa kwa mujibu wa kanuni. Sasa kanuni zimepindishwa. Sisi Yanga ni waumini wa kusimamia kanuni. Mwaka 2021 mchezo ulibadilishwa muda masaa 3 kabla ya mchezo. Unanielewa? Ili kuonyesha sisi ni waumini wa kanuni, tulipinga hilo jambo kwamba kanuni haisemi hivyo, na sisi tukafanya michakato yote ya kwenda uwanjani
Na mkafika uwanjani kabisa.
na tukafika uwanjani kuonyesha kwamba sisi tunataka kanuni. Klabu ambayo haihitaji kufata kanuni yenyewe ikakubaliana na muda uliobadilishwa. Maana wao kanuni, swala kanuni kwao sio msingi, na ndio maana wakakubali. Lakini hao hao waliokubali wakati ule kanuni ivunjwe, leo wanasimamia kanuni ya msingi ya wao kuto kufanya mazoezi.
Tuje tuangalie hili swala ambalo limekuwa linaendelea sana, hususan aliyokuwa msemaji wa upande wa pili wa zamani Haji Sunday Manara, ambaye sasa hivi ni mwanachama wa Young Africans, alisema kwa kauli ambazo amesema rais wa shirikisho la mpira wa Tanzania aombe radhi. Pengine kuna ile kauli mnaungana naye ya kuomba nyie radhi kwa kile ambacho alichokisema Wallace Karia.
Kwanza Manara ana haki ya kusema chochote kama mdau wa mpira. Kuna wengi wanadoubt kwa nini Manara akasema. Manara ni mdau wa mpira nchi hii. Mchango wake ni mkubwa mno kwenye nchi hii katika swala zima la mpira. Kwa hiyo ana mamlaka ya kusema.
Na uhuru huo wanao. Kwa sababu hata mimi ninayesema hapa ni mwanachama wa Yanga, si ndio? Na ndio maana nasema. Na maneno ya Manara ni ya msingi. Lakini pia ndio mkoa umetolea tamko siku ya leo. Karia ametukosea kwa asilimia kubwa sana. Kwanza mimi ninachoamini, rais, yani hiki cheo cha rais, rais akiongea watu wote watakiwa kujua leo rais kafanyaje? Kazungumza. Rais sio mtu wa kusema sema tu wakati wowote ule. Rais ni mtu wa kuwa na maneno ya mwisho. Akisema yeye kwamba wao watu wamesema sema, lakini sasa akasema rais. Inastaajabisha, Karia hakuwa nchini. Anafika airport la kwanza kulizungumzia hili kabla hata hajaingia ofisini. Ana majibu lukuki. Hii inatufanya tufikirie kwamba mchezo umehairishwa kwa maelekezo yake kutoka huko alipokuwa.
Alipokuwa kwenye mkutano wa CAF.
Yes. Yeye ndio katoa maelekezo. Inatufanya tufikirie hivyo. Rais hajakanyaga hata ofisini, hajakutana bado na mtendaji wake yoyote, lakini akawa na majibu mengi na majibu hayo ya kuishutumu Yanga Afrika. Lakini baada ya kufika nchini, manake akazungumza na baadhi ya vyombo vya habari, akatoa kauli nyingi za hovyo, kuwaita viongozi wetu, amewaita wababaishaji, na akasema kwamba kama tumeshindwa mpira tukacheze sinema.
Ila kwenye zile kauli hajamtouch mtu yoyote Wallace Karia.
Huo ni ujanja wa usemaji. Ujanja wa usemaji. Leo hii tukio liko hapa nchini. Klabu ni mbili zenye tukio hili. Yaani tuna sababu gani ya kutafuta Karia akamtamkia nani? Liko wazi, ametamkia Yanga. Kwa sisi tulitegemea kama rais wa klabu tusikie maneno ya utulivu na busara kutoka kwake. Kwa sisi hili kama tamko lilivyosema, Karia anapaswa kutuomba radhi. Amewakosea viongozi wetu. Sisi hatujawahi kucheza fainali ya shirikisho. Unanielewa? Uongozi huu ndio tumekwenda kucheza fainali ya shirikisho. Unatuaminishaje sisi viongozi wetu wa hovyo? Una njia zipi za kutuaminisha kwamba viongozi wetu sisi hawana lolote katika mpira? Sisi tumekaa miaka 25 bila kufika hata makundi mashindano yoyote ya kimataifa. Uongozi huu ndio umetutoa huko tukafika hapa tulipo sasa hivi. Ukianza kuuparamia uongozi wetu ambao umetutoa kwenye giza ya mambo mengi. Lakini leo tumefanya place katika klabu ya Yanga, makao makuu.
Makao makuu.
Wewe umezunguka kwenye hii klabu, maana yake asilimia karibu 90 ya ofisi za Yanga Afrika ziko hapa kwenye makao yetu. Hili ni jambo ulipati kwenye klabu yoyote Tanzania hii, unalipata Yanga Afrika. Idara zote ziko kwenye klabu yao. Sijui unanielewa vizuri Hii ni juhudi za uongozi wa Engineer Hersi na kamati yake ya utendaji.
Kuelewa ziko ndani hapa.
Unawezaje kutuaminisha viongozi wetu sisi sijui wana makando kando, sijui wanafanya hiki kipi? Sisi tunatoka katika mkutano mkuu, tunasikiliza mapato na matumizi ya klabu yetu. Lakini pia tuna mambo tuliyoahidiwa na viongozi wetu kabla hawajaingia madarakani. Tunafahamu wana asilimia ngapi za utekelezaji. Unawezaje kuja kuwaparamia viongozi wetu kuwaona wahovyo? Yaani Karia leo atembelee hii klabu, akatembelee na klabu zingine, hata hiyo ya jirani na sisi, aende akaiangalie, alafu alete kwenye mizani.